Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Antonio, tumekuzoea kwenye soka lakini leo tumekuona kwenye ngumi. Imekuwaje?
Ngumi ni sehemu katika maisha ambayo nimeishipo na moja kati ya mchezo ambao naupenda. Wa kwanza ni football, wa pili ni boxing. Na kwa sababu ya yale mapenzi niliokuwa nao kwa nchi yangu na kijana wetu Ibrahim Class, tactician kabisa wa boxing, mtu ambaye anapiga boxing, unajua kabisa anapiga ngumi, ana movement, anajua ku throw jab, anajua kukwepa, yani ana wenyewe wanaita ile full capacity ya kuwa boxer. Kwa hiyo nimesema popote atakapokuwa anakwenda Ibrahim Class, atakapokwenda Twaha Kiduku, atakapokuwepo Mwakinyo, atakapokuwepo Salum Mtango, atakapokuwepo Mfaume na wote, hata Haidari Mchanjo kijana the young boxer ambaye anasukuma ngumi utamu leo umeona kashinda pambano. Kwa hiyo na I love boxing. Kwa hiyo ni sehemu katika himaya ambayo inanipa mimi furaha na amani. Ni sehemu katika michezo ambayo napenda, sio wengine burudani zetu mbali ya mpira ni boxing. Kwa hiyo ni maisha ambayo nimeheshimu na nayapenda sana. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa kijana wetu kututoa kimasomaso, kacheza vizuri, mechi ilikuwa haina makando kando, hata ambaye kacheza naye kakubali kwamba kapigwa. Kwa hiyo good boxing. Na ni pia nimpe pongezi sana promoter Mopao katika ngumi ambazo zimechezwa mwaka mzima, yeye kaleta boxer ambaye kaja kupigana kweli, si umenielewa vizuri eh? Na kama Ibrahim Class asingekuwa ana mazoezi, asingekuwa fiti, alikuwa analala, lakini Ibrahim Class yuko fiti leo, ka prove kwamba he the good boxer, standard, clinical, tactical, ana movement ya boxing, anajua ku throw jab, unajua ile jab right. Ila tu moja kati ya jambo ambalo linatusukuma sisi kutokuwa wazuri sana kwenye boxing kama Tanzania, mabondia wengi hawaungi ngumi. Angemuungia ngumi 4 5 6 7 hapa asingemaliza yule. Lakini mechi nzuri, keep up the good job of promoter Mopao na Azam TV, kwa namna ambavyo Vitasa inaendelea kufanya vizuri. Inshallah na kesho pia tuwaalikepo kwenye mpambano mwingine ambao kijana kutoka Tanga Salim Mtango anapigana na Mfilipino, lakini pia Lali anapigana na Arnold Tina Mpei. Kwa hiyo yote ni katika kuendeleza boxing in Tanzania, na Azam wanafanya kitu kikubwa sana. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Keep up the good job Azam, Mungu awatangulie.
Unaizungumzia ngumi kama unaijua vizuri sana. Ulishawahi kucheza ngumi?
Nicheza ngumi chini ya mwalimu wangu ambaye yuko Marekani sasa hivi, maisha aliyahama, Bakari Mambea Master, wakina Bonzo, Abedi Makubeli Tanga. Kwa hiyo nilikuwa mimi dojo langu ni la Bakari Mambea. Kwa hiyo nashukuru tulikuwa tunafanya mazoezi Lembachia, kwa wale ambao wanakumbuka, na niliweza kucheza mapambano mawili, lakini ilikuwa sio mchezo ambao bi mkubwa anaukubali. Kwa maisha mengine yakaendelea, lakini moja kati ya kitu ambacho nilivyokuwa nikitrain zamani, kufanya boxing, kufanya karate, nikafanya judo, nikafanya kung fu. Kwa hiyo nimecheza na wenyewe tunasema unafanya ile yani defensive mechanism tu kwamba kwa ajili ya kujidefend siku ikitokea jambo, mtu anaweza kukuona una kitambi lakini akachukua kitasa akapumzika. Ni sehemu tu katika maisha ambayo tunayapenda.
Uko vizuri wewe?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Siko kinyonge kama ambavyo naonekana, lakini sisi wengine si wagomvi, ni waungwana. Tunapenda tu michezo, kwa hiyo acha michezo ichukue nafasi yake.
Asante.
Na wewe pia asante sana Maliyaga TV, babu kubwa.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.